Hakuna mtu anayependa kutoka sehemu ambayo anajua anahudumiwa, anafanyiwa kila kitu, hakuna. Lakini ukiona mtu anaamua kujikomboa, anajitoa katika matatizo. Ni hayo brother. Ni hayo tu kwamba matatizo yapo. Na kwa sababu tusifanye haraka, ipo siku Rayvanny akishakaa vizuri na management yake utayasikia na utajua.
Watu watakuwa wanajiuliza kwamba ni kama watu wanaendelea kutoka Wasafi kwa sababu hata yule mpiga picha yake yule inasemekana kwamba pia ametoka. Unadhani nini ambacho hawa kinawafanya waweze kutoka pale waende kutafuta sehemu nyingine riziki yao?
Pale sifa ni nyingi sana na kuwasaidia watu wake ni ngumu. Utakuta jamaa anapenda sifa kuwaonyesha Tanzania ana pesa nyingi, anatoa sana misaada, lakini watu wake hawana uwezo. Watu wake hawana lolote, hawasaidii. Huku sisi huku wananchi anatuonyesha yeye ana uwezo, anasaidia, anaandaa watu, anawapa cheki feki, viwanja vya uongo na ukweli. Ile hoteli mpaka leo ushazungumza, unashasikia inazungumziwa? Unakumbuka alishakuja na issue ya kwamba amenunua hoteli gorofa? Mpaka leo imezungumziwa. Hana chochote, hana gorofa, hana hoteli, hana chochote. Hoteli gani isiyojengwa isiyofanya kazi mpaka leo? Mtu akifungua hoteli, akinunua hoteli, kila dakika, unamuona, unamjua jinsi alivyo. Akinunua cheni kila dakika anaiposti, mara ameivaa, ameishika, kama ni sana aishika, ile gorofa mpaka leo ameiposti.
Hapana.
Kwani mtadanganywa mpaka lini nyinyi? Nyinyi wa Tanzania mtadanganywa mpaka lini? Kama una uwezo wa kununua magorofa kama hayo, wasanii wako hawana chochote mpaka wanaondoka, mpiga picha pia anaondoka. Kwa nini? Kuna issue moja ya Mlimani City iliwahi kutokea huko nyuma kwenye tamasha la kina mama, si kina mama nini pale Mlimani City. Kuna kamera fulani ya Sony nafikiri ilipotea. Wale watu jamaa walikuwa pale, wale watu wake wa kamera walikuwa nakatwa mshahara mpaka leo kwa kuilipa. Ya thamani tena aliwaambia hii kama ni milioni 10, hata kama amenunua milioni 3 atawaambia milioni 10. Umesikia vizuri? Kamera amenunua milioni 3 labda milioni 4, atasema milioni 10. Wale wafanyakazi walikuwa wanakatwa mishahara mpaka leo. Wewe una roho nzuri, wewe unasaidia watu, iweje kila siku unawaonyesha watu una uwezo, lakini wasanii wako na watu wako wasaidie? Wanaondoka pale kwa shida walizokuwa nazo. So walienda, unakumbuka kuna mwaka gani walienda Kigoma? Kule pia wameenda kuwadanganya Waislamu kujenga misikiti, wameenda kwa mapaka rangi, waenda kupewa ufunguo, wafungue kwamba eti wao ndio wamejenga misikiti hiyo. Hiyo issue nitakuja kuizungumzia siku nyingine ya kujenga huko Kigoma. Walifukuzwa na mama yake. Mama yake ameenda msikitini amevaa kisuruali. Eti tumekuja kusaidia, tumekuja, wanatafuta ile misikiti ambayo ishajengwa, imeshamalizika bado kupaka rangi tu. Tumekuja kutoa msaada hapa, ni tunatafuta uongozi ili wapewe kupaka rangi, alafu siku hiyo Dynamo aenda apewe ufunguo, aenda akafungue kana kwamba yeye ndo amejenga, anatudanganya kwa yeye amejenga msikiti, kumbe amepaka rangi. Yani ni vitu vingi sana jamaa, tunadanganywa, ni vitu vingi tunavijua, lakini ndio hivyo tu. Kwa hiyo wasanii pale wanaondoka kwa sababu ya shida wanazozipata. Hamna raha pale. Pale hamna raha baba. Wanaopalilia pale ni wale ambao hawapajui. Wanaotaka raha sasa waende Konde Gang, waende kwa Harmonize, waende kwa Alikiba, huko wataenjoy. Alikiba hana maneno mengi. Ukienda pale unakula good time, unakula bata, hana maneno mengi, hana show off. Alikiba ni mtu ambaye anajitambua. Yaani katika watu wa Kigoma, mtu aliyempata ni Alikiba. Alikiba ni msanii mwerevu sana. Wallahi nampenda lifestyle yake. Alikiba nampenda sana kwa lifestyle yake. Maisha anayoishi, maisha ya kistar, maisha hana neno nyingi, hana maneno mengi. Maisha anakula, anakula anachokitaka. Kwa sababu mtu una hela yako, una pesa yako, unakula unachokitaka. Alafu makelele ya nini? Wewe utanunua samaki unaweka hapa unaanza kula, ah jamani nakula samaki, nakula samaki na makelele, uta enjoy kweli? Relax, nyamaza kimya, kula nenda zako. Sio unanunua samaki chips, nakula chips, nakula chips. Ona nimekula, ndio hiyo. Akinunua cheni, nimenunua cheni, nimenunua, yani anateseka yeye mwenyewe.
Lakini pia kwa upande wa Diamond amekuwa karibu sana na Diamond,
Ndo nani huyo msanii ule mtaji? Ndo nani?
si bosi wake Rayvanny ambaye amemwaga.
Kwa shamsahau bana jina lake. Mimi
Amekuwa akitumia machawa kina Baba Levo na Mwijaku, H Baba pia amehamia kule.
ndio aliyomwangusha hayo. Hayo ndio aliyomwangusha. Hayo ndio yaliyomwangusha hayo machawa. Kuna mimende itaenda kule. Kuna mimende, kuna michawa, kuna makunguni, yote ndio yaliyomwangusha hayo. Wewe umeona alivyokonda miguu.
Ustazi, wewe ni mtu ambaye unaijua dini.
Lakini pia tumeona H Baba ameenda Wasafi, amesujudu pale. Nataka nipate comment kwa upande wako, ili tukio wewe umelitafsiri vipi?
Ili tukio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inama ajrul a'mali bihasbi niyati, hakika malipo ya matendo ni kwa mujibu wa nia. H Baba ni Muislamu, sidhani kwamba amemsujudia ile sijida ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ile sijida, unajua hii sijida namsujudia Mwenyezi Mungu. Na ile sijida na zile sijida ya Mwenyezi Mungu ina namna zake, uwe tahara, uwe na udhu, uelekee kibla, umenuia ndani ya moyo wako kwamba hapa namsujudia Allah. Lakini kile kitendo tukikifanya kama salamu tu, kama vile malaika walivyomsujudia Adam. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika kwamba usjudu li Adama fasajadu ila ibilisa aba wastakbara wa kana minal, umeona kwamba msujudieni Adam. Sasa wamekhtalafiana na chuoni kwamba sijida ile walisujudu mpaka chini au ni walinama tu kidogo au wafanya vipi. Kwa hiyo ategemea na H Baba jinsi moyoni mwake alivyokuwa ameweka. Ikiwa ameweka kama amemsujudia kwamba huyu Dynamo, huyu Mwashida ana sifa, anastahiki kusujudiwa, atakuwa amekosea kosa kubwa sana ambayo anatakiwa afanye istighfari kwa Mungu na aslim tena. Ikiwa ndani ya moyo wake ni kufanya tu kama tension, kuona amefanya jambo tu, lakini moyoni mwake hamna neno. Kwa hiyo mimi silichukulii uzito sana kwa sababu yategemea kwa H Baba yeye mwenyewe amenuia vipi na muona. Kwa hiyo sasa wale wanaosema tu amekufuru, amekufuru, haya yategemea moyo wake. Muona eh? Kwa hiyo nataka kuniambia kila anayeingia msikitini swala yake nasihi. Mtu ameingia ana vijampo, anuka mishuzi tu, akaenda akaswali. Aswali huku mishuzi amtoka, swala yake imeswihi. Ndio hivyo na ile sijida pia kama kuna vitu havijakamilika haijaswihi. Kwa hiyo mali yategemea nia, inama ajlu amali bihasbi niyati. Inama al-a'malu binniyat. Matendo yanazingatiwa kwa nia. Ile sijida ya H Baba itazingatiwa ikiwa nia yake amesema huyu Mwashida namsujudia hapa getini kwake anazo sifa na stahiki za kusujudiwa kama anavyosujudiwa Mungu, amekuwa kafiri. Umenifahamu? Amekuwa kafiri. Ikiwa ni kitendo tu ametoa basi. Ikiwa labda ndani mwake hakukusudia sijida, amesujudia. Ama pia inawezekana H Baba sikuona alivyosujudu, nimeona sikuitizama vizuri ile clip kwa sababu nilitazama siku muona kama aliweka sijida mbili, ni sijida mbili au moja.
Ukisema mbili unamaanisha nini?
Yaani kama alinama hivi akainuka akarudi tena. Alifanya mara mbili au mara moja tu?
Kama sikosei ni mara mbili.
Kama ni mara mbili. Pia inawezekana ndani mwake alifanya sijida tu shukr. Yawezekana ndani ya moyo wake alikuwa akifanya ni sijida tu shukr. Sijida tu shukr, unapokuwa unapata jambo lile ambalo ulikuwa kulitegemea kulipata, ama umefika mahala ambako umefika mahala ambako ukutegemea kwamba utaenda ukasujudu sijida shukuru kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Hii ni sijida ya Mungu, sio ya mtu. Ni kama mchezaji mpira akifunga goli anasujudu sijida shukuru, si ndio? Ya kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Ila Wakristo wakifunga na muona anafanya hivyo, lakini Muislamu akifunga anasujudu sijida shukuru. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, yategemea kwa H Baba amenuia vipi. Pia inawezekana ile sijida, hii sijida amesujudu kwa Allah, kwa kumshukuru Mungu. Leo nimeingia hapa Wasafi, leo nimeingia hapa WCB, acha nimshukuru Mungu. Ile sijida kama amesujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya yule. Sasa yule mtu aliyokondana miguu atasujudia kwa kitu gani?
Lakini pia wastazi, ukipewa nafasi ya Umenijibu vizuri sana, yani vizuri kabisa.
Kwanza umeridhika na hapo?
Nadhani utakuwa umeondoa pia utata wa watu ambao labda hawana elimu pia ya dini pia.